Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Bila kupoteza wakati tutamkaribisha kijana wetu Muhammad Mahbub ili aje atufungulie kikao chetu kwa usomaji wa Qur'an. Qur'an ikisoma basi tuna utulivu, vikao vyetu pia tukaeni vizuri, tukaeni vizuri. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani ikisomwa basi munyamaze na muisikilize. Mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawateremshia rehma, Mwenyezi Mungu atawahurumia. Falyatafadhal mashkuran maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Shos Ahmad aje atupe kalima kama kawaida inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an, man amila salihan falinafsi waman
Waman asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid.
lilabid, mwenye kujifanyia wema hujifanyia mwenyewe na mwenye kujifanyia maovu hujifanyia mwenyewe. Kuna kisa kimoja nitawapa ambacho kinazungumzia kuhusu haya maswala. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa na roho ya ambayo si ya kibinadamu, yaani roho mbaya. Kukawa na mwandazimu akawa akipita hapo huyu yaimba akisema, mwenye kujifanyia mabaya ajifanyia mwenyewe na mwenye kujifanyia mazuri ajifanyia mwenyewe. Mama siku ya kwanza yule mwendawazimu akapita, nani wapiga fujo? Nani anisumbua saa hizi? Mimi nataka kufanya mambo yangu, nitakusikiza miziki yangu, nitakufanya shughuli zangu, apiga piga fujo. Yule mwendawazimu akapita siku ya kwanza. Siku ya pili tena akapita tena mwendawazimu yapita huku akiimba, mwenye kujifanyia mazuri ajifanyia mwenyewe na mwenye kujifanyia mabaya ajifanyia mwenyewe. Mama naye siku ya pili, huyu nani huyu? Ngoja nitamkomesha. Akaenda akanunua mkate mpya, akaupaka Blue Band vizuri na jam, akautia na sumu kwa katikati ili apate kumkomesha yule mwendawazimu. Aona huyu dawa yake ni hii moja huyu, mimi nimtilie sumu kwenye mkate, akipita hapa nimpe, ataupokea, ataula, atakufilia mbali. Yule mwendawazimu kama kawaida yake akapita vile vile. Akipita yule mama alipomsikia tu apiga fujo akamtokea. Akitoka pale yule mama akatoka na yule mkate akamkabidhi yule mwendawazimu. Lazima akiangalia mkate ni mpya, umpakwa vizuri Blue Band na jam, akauchukua. Akiuchukua akaenda nao, na siku zote Waswahili wasema nyoka hazai mbwa, yazaa nyoka. Yule mama alikuwa na kijana wake naye mdogo mtiriri vile vile, mkorofi vile vile, yamsumbua kila siku vita, kila siku maneno.
Yule mwendawazimu akawa yuelekea njia zake. Sasa akielekea njia zake mbele mbele, sasa akapatana na kijana wa yule yule mama. Yule kijana akiangalia hivi akaona mkate umpakwa vizuri, Blue Band mpakwa jam, alafu kiangalia ni mpya, akaona huyu mwendawazimu abeba kitu kipi, haiwezekani. Akapita, akifika pale karibu akaunyakua ule mkate, akakimbia nao kichochoro cha kwanza, cha pili, cha tatu, akasema hapa hanipati huyu. Akawa yaufungua ule mkate taratibu akiula. Subhanallah. Yule mtoto akaula mpaka mwisho. Akiula ule mkate mtoa sumu, akafa yeye. Hasara ikawa kwa yule yule mama, mtoto wake ankufa. Kuanzia hiyo siku yule mama ikampa funzo, akawa mpaka leo yakumbuka haya maneno, mwenye kujifanyia mabaya jifanya mwenyewe, mwenye kujifanyia mazuri jifanya mwenyewe. Waswahili wasema mchimba kisima huanguka mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutahadharini kwa haya mambo tunayofanya, vitendo vyetu tuangalie, tupime. Mwenyezi Mungu anatuwekea kuna halal na kuna haramu, kuna zuri na kuna baya. Hakuna Muislamu asitambua hilo. Sisi Waislamu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa hiyo fikra ya kujua hili ni zuri, hili ni baya. Kwa hiyo jamaa, tuangalieni. Usione unafanya mwenzako kaona hayanipati mimi, la, jifanya mwenyewe. Ukifanya mazuri wajichangia changia mazuri, ukifanya mabaya jichangia changia mabaya. Hilo ni la kwanza. La pili, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasema hatupi vote wala hatunyimi vote. Sisi alhamdulillah vijana wadogo bado nguvu tunazo, uwezo tunao wa kufanya kazi. Tutafanya kazi kwa kadari ya Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tunaweza kuwa na uwezo wa nguvu, lakini tukawa hatuna uwezo mwingine. Uwezo mwingine ni upi? Kuna vifaa vitakunuliwa, kuna mafagio yatakunuliwa, mara sabuni shaisha, mara asidi shaisha. Zote zinataka nini? Uwezo wa senti. Kwa hiyo tuwaomba wale wanaoangalia hii kamera wenye uwezo, kama ni makonsela wasoma konsela, kama ni mabunge wasoma bunge, twawaomba tafadhalini, uwezo wa kuna vitu kama sabuni, acid, mafagio, chochote kile mtakachokuwa nao, mtakachokuwa na uwezo wa kutusaidia, tusaidieni navyo. Alhamdulillah, nguvu tunazo, tunaweza kusafisha misikiti hata mitano kwa siku. Lakini sasa tatizo ni hilo, ndio tunakuwa tuna balance siku hizi, msikiti ni huo mmoja, kwa sababu hatuna uwezo wa vitu, vitu vimepungua, vaisha. Wa hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Allahu akbar, jazakallah khair. Maneno mazito sana aliyozungumza, manake amefungua na aya mzito, man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenyezi Mungu asema yule ambaye atafanya mazuri basi ajifanyia nafsi yake, na yule ambaye anayefanya maovu ajifanyia nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin.